Hapo.
Nataka kujua specifically gari analotumia. Sikia bwana,
Ndio. Ndio tena hapo.
unasikia gari,
Ndio.
yani kwenda mbali zaidi kujua namba anakuwa yani, kwanza kwenye usafiri wake, kama kuna mtu ambaye anapenda kutembea naye na kumpa usafiri kama kwenda kutembea hivi, sawa,
Ndio, ndio.
na kwenda kuna gani katika wakati wa usafiri wake, labda unajua watu wengine, mtu anapenda kuwa na mtu for security purpose, sio mlinzi wake, lakini anapenda company wise, waende watembee pamoja, sio huku anamkava huku, labda yeye ndiye mwenye hela, ndio mwenye usafiri, ananywesha, lakini anapaswa kujua usafiri, starehe, mzunguko gani usafiri. Alafu pili pale kwenye nani anakonywea kwenye starehe, maraba
Shikamoo friend.
Ah, Rich.
Naam.
Pole na matatizo.
Asante mama.
Za sikukuu.
Wako je?
Sawa, za siku nyingi.
Salama huko.
Nipo kaka.
Habari za siku nyingi.
Da, tumeonana tena ndugu yangu.
Ah, si.
kwenye
Simu zikapotea na nini, da.
Kwa kweli aisee.
Ndio. Lakini ndio hivi tumekuja tena.
Eh, ndio hivyo.
Ehe, ndio.
Tupo bwana.
Asante sana.
Ah.
anakuwa na watu gani kwenye starehe zake, usikia,
Yeah.
yani ile kampani yake kwenye starehe zake, lakini pia kama anajihusisha kwenye hizo kampani na mabibi, sawa. Wanapenda sasa hili linafanyiwa follow up kwamba na especially either pale anako nani au pale anapoondoka pale, labda
Nashuka.
ana sehemu zake nyingine ambazo anapita, yani anako diverge nyumba ndogo nini, unasikia maana unasikia. Kuna wengine anapenda kuchipuka huko anapopita na akitoka late kwa mabibi wa barabarani wale, naona wale wa short time wale. Yaani inahitajika haraka sana, kwa sababu kwenye ustadi njia nyepesi ya kumpata ni hii tu. Maadamu ni mtu starehe, ni mtu anakunywa the only nani. Alafu masuala kama kumstudy vizuri, kustadi vizuri au kwa kuulizia kama anamiliki silaha. Especially hapa ni especially pistol, sio? Unaona Kujua anakunywa kinywaji gani, konyagi, bia, whisky, unaweza kujua kiurahisi. Umeelewa? Lakini yaani napaswa yani hizi kwa haraka sana sana, mimi singetaka mwaka uishe kwa sababu alafu at the time wakati unazunguka kama tuliofanya ile ya Morogoro kwenda Igunga, nataka nifanyie utafiti at leisure, yani kuanzia sasa hivi. Hii unaweza kufanya utafiti kwa wakati, yani in a more indirect way. Dawa za usingizi, sawa? Dawa za usingizi ambazo mara nyingi huwa zinakuwa diluted kwenye mambo ya pombe. Sawa? Diluted katika vinywaji, yani hizi huwaga zinatumiwa sana na nani, hizi zinatumiwa sana na hawa malaya. Umenielewa? Hawa malaya wanapochukua nani wanaume kuwaibia, eh? Yaani wanakuwa wanazo hizi, au kama wanakunywa nao na nini, au hawa nani jambazi kama anasafiri na mtu nafikiri mmewahi kuona hizo incidents, kuzisikia mtu anafanya anasinzia tu. Kuna dawa zile za usingizi hizo zinakuwa ni in terms vidonge au unga hivi, unga au liquid form. Sawa, ni kujua ufanye utafiti zinapatikanaje na ni bei gani. Sawa, eh? Kama tulivyofanya utafiti wa Morogoro tukapata ile kitu, tulifanya chap chap na fanya direct. Sawa, zinapatikanaje? Sawa. Alafu kuna spray. Spray in such a way mtu akivuta ile hewa analala sinzia. Hii spray either you can be used hapo hapo mtu alikokaa au mtu anakuwa kwenye nani, yaani unakuta gari yake unaacha nafasi kwa mfano, sawa, unaacha nafasi gari kufungwa kubwa, ikipuliziwa, akija tu akiingia analala, analala hapo hapo. Yaani kabla hata hajaondoka hajaenda kokote, unasinzia pale, inakuwa inamtoka kama baada ya masaa 3, unasikia? Kwa sababu huyu jamaa ni kati ya watu ambao the appointed agent wa kuhujumu Chadema.
Huyo nani?
Huyu jamaa
Ndio.
yaani ni watu wabaya sana, yaani wala haishii kwenye magazeti yake ya Mwananchi tu. Ni anaye, yani ana plani, wala ni mtu ambaye anaaminika katika kuplani vitu vingi sana, na ni very very close to Zitto. Very very very, yani yeye is a mastermind. Kimya uweze kumwona anapia popote nini na nini, lakini mtu ambaye anakaa chini ile wanasema kuchora mchongo, unaona. Sasa huyu sasa, watu kama hawa hapashi kuumizwa, hapashi kwa sababu akiumizwa, akipigwa au ukimfanya kama ile ya nani ya wapi ya Igunga, ni rahisi kupata sympathy. Unanielewa? Anapata sympathy nini, kelele, yani vyombo nini, waandishi wa habari wamefanya, yani Badala ya kwamba yani utarget ukapata kile ulichokilenga ukipata, sio ukipata, kwa sababu normally wanapata sympathy, unanielewa? Lakini kwa hiyo watu kama hao hapo ni kufanya kitu tu cha kumuonyesha kwamba yani is in danger, unanielewa? Is in danger, yani kwamba kama watu wamenifanya hivi, kwa mfano amesinzia, anakuja kuibuka na usingizi, yuko kwenye sehemu ambayo wala hajui amefikaje pale na kufanywa kitu, umeelewa? Yule mtu unamsilence vibaya sana, anabaki yani unamshusha, yani unamshusha, yani yale makali yake yote ya kwamba bwana, yani kwamba hao watu walikuwa na uwezo wa kunifanya kitu chochote, hata kama kuondoka na kichwa, walikuwa na uwezo wa kunifanya kitu chochote, wamefanya hivi hivyo, kitu gani kinaweza kanitokea huko mbele safari nikiendelea na nani? Yaani mnakuwa mmempa message kwamba bwana wewe hautushindi wewe.
Kwa hiyo jamaa anatumiwa zaidi na Zitto kuliko CCM au na CCM vile vile.
Sana. Na sisi of course involved, kwa sababu na huyu jamaa ni mtu yuko karibu sana na watu wa CCM sana, kwa misingi ya kudamage nani, unaona hiyo sana, yani very close sana na Zitto sana, yani yuko kule, lakini yani still is doing dubious things za uajenti wa pembeni, unaona.
Okay.
Ya hiyo unaweza kumuona tu kwamba nini nini huko katika nani ya kawaida, lakini sisi tumeshamtrace, ndio mastermind wa kuihujumu Chadema kwa hali yoyote, ndio anachora michongo ya kijana, unaona hiyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi tunataka sisi twende katika mazingira ambayo tunapaswa tu, yani lengo, yani tunataka tumshushe. Ndio maana nikwambia kwamba sisi tunapaswa kustudy kwa huyu, wala hatuna haja ya kuna nini kusema anapita wapi, anatembea wapi, umpige nondo sijui nini, haisaidii. Kumwagie sindikali, atapata sympathy, maana itaonekana ameonewa kama mwandishi wa habari, kama hivyo hivyo alivyofanya kina Kubenea na nini alivyouawa Mwangosi, sympathy hali ya juu sana. Wataandamana waandishi wote nini nini, it will never end. Lakini ile ya kwamba bwana, ile mfanya mtu hata usingizi apate, so I say niko katika hali ya hatari, kama watu wameweza kumanage kunifanya hivi, mimi nakaa sijui wapi wapi Kibangu, najikuta niko Kigamboni, niko Kigamboni, aidha niko kwenye gari langu au haimo kwenye gari, amewekwa tu kwenye uwanja ukawekwa hapo, kwa sababu zile dawa after 3 hours it becomes normal. It becomes normal na kuwa conscious. Kuwa conscious unaanza kujutia, unaona, na inakuwa ni long story kwake, yaani kwamba hata anapokwenda kuzungumza kuambia watu, wala hawezi kwenda kutangaza kwamba amefanywa hivyo.
Lakini atajuaje kwamba ni shughuli hizo ndo zimemwathiri?
Mnaweka mazingira, unaweka mazingira na unaweka mazingira in such a way unaweza ukatumia mabango ambayo umeprint ukamwekea mfukoni, lakini wala useme ni Chadema. Unaweka mazingira ambayo ndio maana nikwambia una ukaistari ukasema ana ugomvi na wafanyakazi, ugomvi binafsi na wafanyakazi. Kwa hiyo unaiweka in between, yani anakuwa in dilemma kwamba sijui ni mke wa mtu, sijui ni wafanyakazi, lakini unamweka in such a way unampa yani leading answers kwamba inaonekana hiki kitu nimefanywa kwa sababu nafanya hiki na hiki, Yaani hicho unakiweka, unakijenga, ukijengi moja kwa moja.
Mm.
Unakifanya, lakini unampa guideline.
Mm.
Anaacha.
Mm.
Kuna mtu ambaye hajipendi maisha yake.
Yeah.
Lakini ukimpiga haitasaidia. Atapata sympathy. Kwenda atatibiwa, atarudi, itaonekana ni nini, waandishi wa habari wanashukiwa na nini kwa sababu anaandika ukweli na nini.
Mm.
Haitatusaidia. Hii ni nani, unamweka katika hali ambayo kwa kweli ni qualify.
Mm. Mm.
Kumbe watu wameshanigundua, watu wameshakuwa na uwezo wa kunitrace. Kwa hiyo kila mara kwanza utazuia hata movement zake.
Mm.
Anazo move kwenda kukutana na watu wa ajabu ajabu kwa corrupt.
Mm.
Unaona, ataanza kuogopa, ajui ni nani adui, ni nani, unanielewa? Yaani umeweka kwenye nani?
Yeah.
Kwamba unakuja hapa nakutana na Ludovic, huyu ndiye Ludovic ananiripoti.
Mm.
Na ananifuatilia.
Yeah.
Yule ambaye hawezi kuamini hata watu wake.
Mm.
Unakaa nao. Kwa hiyo as a result, dawa ni kwenda na new style of life. Bwana, mimi na kazi yangu nzuri.
Mm.
Ngoja ni concentrate kwenye kazi na nilipo mshahara basi.
Na kazi.
Hivi vitu vya nini?
Mm.
Unaona hii?
Kwa hiyo hizi nani ziki.
Au wakati mwingine ukiona bado na nini ndio unaanza kunani kutumia hizi chip za nani za kununua na kutupa za simu.
Mm. Mm.
Unakuwa na simu zile maalum na chip za kununua na kutupa. Unamwambia bado unaona hii? Lakini unakuwa umejenga base ya kumtisha.
Mm. Mm.
Yaani nilivyo study na nilivyopewa, nilivyoanza kustudy homework.
Mm.
Niona kitu tunachopaswa kufanya hicho kwa huyu jamaa.
Okay.
Hicho tu.
Mm.
Na kinatosha.
Mm. Kwa hiyo kama kila kitu kiko well, ingeenda mpaka lini hii?
Mimi nitaka yani hii I thought bahati mbaya umekuja na majibu ambayo bado hayajitosheleza.
Mm.
Kwamba yani hata sehemu specific kabisa kwamba make okay zinaweza kuwa sehemu tatu nne. Lakini kwa vyovyote vile lazima awe na sehemu ambayo the best ambayo inamkutanisha na rafiki zake.
Mm. Mm.
Maana sasa ukiwa na sehemu nyingi hizo za trace ngapi?
Mm.
Inabidi uwe na sehemu moja specific kwamba pale hakosi.
Mm.
Company pale ni. Na pili ukishajua kwamba pale mahala hakosi sehemu fulani anayokwenda inakupa ile kumstudy tabia. Bwana pale akitoka pale ndio sasa pale unaweza kumtrace. Hata kama unachukua gari ya kumtrace.
Mm.
Hata kama mnakuwa na gari kumtrace. Kumtrace amepita wapi, amekwenda wapi, ana mabibi na nini na nini na nini. Na akitoka pale labda anapenda akitoka pale kwenda kunywa, yani hapa ni group.
Mm.
Lakini unakuta wakati mwingine anaweza akatoka pale akaenda akanywa nani?
Mm.
Akanywa sehemu nyingine.
Ndio.
Na labda sehemu ambazo ni private. Anapenda kwenda na mabibi sehemu ambazo akutani na rafiki zake, labda anaficha mambo yake mengine.
Mm.
Sasa zile ukishaziona zile ndo unaanza kucheza na kunywaji.
Mm.
Na kunywaji, je, kama ni dawa unatumia dawa gani? Unaweza ukatumia approach ya kumwekea kwenye kinywaji. Je, kama ni kinywaji unamwekeaje?
Mm.
This is another issue na hiyo study kutokana na mazingira yale.
Mm.
Unaona? Na kwenda mbali mahali pengine unaweza kama ni mtu mtongoza tongoza mabibi au ni nini, anapenda kuchat na watu ambao hata wengine hawajui. Una
Mm.
plant mwanamke hapo. Basi yako siku mzima pasikuja kufanya kazi na kuondoka.
Mm. Mm.
Kuna pale nini na nini anakwenda chooni na nini, kumbe mtu yuko pale pale kwa kampani yao anamwekea.
Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Ikija inakuwa kama zezeta.